Ndivyo hali ilivyo nchini Misri. Kwa siku ya 16 mfululizo, raia wa Misri wamekuwa wakiandamana kumshinikiza Rais Hosni Mubarak kung'atuka mamlakani na utawala wake wa miongo mitatu kufika kikomo. Lakini kilichowakera zaidi waandamanaji hawa ni hoja ya makamu wa rais wa Misri Omar Suleiman kuwa Misri haipo tayari kwa utawala wa kidemokrasia. Hoja ambayo imeonekana kukera jamii ya kimataifa, huku Marekani kupitia Rais Barack Obama ikimsuta makamu huyo wa rais kwa matamshi yake.
والإنتاج الحربي القائد العام للقوات المسلحة، وذلك بمقر رئاسة الجمهورية بمصر الجديدة.
Matamshi hayo yanajiri huku Rais Mubarak akikaza kamba kuwa atasalia mamlakani hadi mwezi wa 9 mwaka huu, wakati ambapo kwa matamshi yake mwenyewe anapania kuachilia madaraka hayo kwa njia ya amani. Licha ya matamshi ya Mubarak, Marekani kupitia makamu wake wa rais Joe Biden imeitaka serikali ya Mubarak kusikiliza vilio vya raia wake wanaotaka utawala mpya. Mwelekeo huo uliochukuliwa na Marekani ukitafsiriwa kama shinikizo kwa utawala wa Mubarak kung'atuka. Dhulma zinazoendelezwa na serikali dhidi ya upinzani na wanahabari, ambapo visa vya kupigwa na kufungiwa kwa wanahabari wanaoeneza habari za maandamano hayo vinazidi kuripotiwa. Ni hapo majuzi tu ambapo naibu mkuu mmoja wa runinga ya kitaifa ya Misri, Shahira Amin, alijiuzulu akipinga kubanwa kwa habari za maandamano yanayoendelea nchini humo dhidi ya utawala wa Mubarak. Innocent Mbaya, KTN Leo.